Waislamu kwa kawaida zipo swala tano kwa siku, na mradi wa swala hizi ama kushuka ama kwa nini zipo swala hizi inatokana na kisa kinachoitwa kisa cha Miraji. Kisa cha Miraji kinaelezwa katika sura ya 17 aya ya kwanza ndani ya Qurani tukufu inasema, Subhana, ametakasika aliyemchukua mja wake usiku mmoja kutoka msikiti mtakatifu mpaka msikiti wa mbali ambao tumevibariki vilivyozunguka ili tumuonyeshe baadhi ya ishara zetu. Kwa muradi ama kwa mujibu wa sura hii, inaaminika kwamba katika Uislamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichukuliwa na Jibrilu wakati wa usiku mpaka mbinguni, na huko mbinguni mahala fulani akakutana na baadhi ya manabii kama kina Nabii Isa, kama kina Musa, kina Idrisa, kina na Nuhu, kina Ibrahimu, akakutana nao huko. Hiki ni kisa kwa mujibu wa mafundisho ya Kiislamu. Na baadaye huko katika wingu wa mwisho akabahatika kwenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Na katika mazungumzo hayo mtume akapewa swala 50. Swala 50 ili kwamba awaletee wafuasi ama waumini wake waswali swala 50 kwa siku. Katika kushuka kwake akakutana na Nabii Musa. Nabii Musa akamuuliza, vipi, imekuwaje katika safari yako huko? Sema, bwana, mimi nimepewa swala 50 kwa ajili ya watu wangu. Nabii Musa akamwambia, hapana, watu wangu walikuwa nazo tatu tu, wewe hawa 50 wataweza? Kwa hiyo mtume inabidi arudi. Akamwambia, rudi akakupunguzie. Mtume akarudi, na aliporudi akapunguziwa zikawa 45. Poshuka tena akakutana na Musa, kaambiwa hizo nazo ni nyingi mno, hawataziweza. Kabidi arudi tena zikawa 40. Musa alipo akakataa. Hivyo hivyo ikawa safari, mtume anarudi, anakwenda anarudi, anakwenda anarudi, anakwenda anarudi, mwisho zikafika 10. Hizo nazo hazikukubalika na Musa. Mwisho akaenda mara ya mwisho zikawa 5. Na ilipofika kwa Musa, Musa akamwambia, bwana, kwa hizo sawa, nenda kajaribu. Basi akaletea swala 50, swala 5 ndizo hizo ambazo huswaliwa katika umma wa Kiislamu. Sasa hoja ya msingi ni kwamba zipo swala 5, lakini hapa inasema ikinadiwa kwa ajili ya swala siku ya Ijumaa, na katika swala zote 5 kuna kunadi ama kuita kwa ajili ya swala kwa adhana. Sasa hoja ya msingi sasa tujiulize kwanza, adhana imepatikanaje? Uislamu, katika historia ya Uislamu ilitokea wakati fulani wakawa wanakadiria muda wa ibada, kadiria muda wa ibada, wanakuja kukutana, lakini kwa sababu ya kukadiria ikatokea wengine wachelewa, wengine wanawahi, ikawa hakuna mwafaka vizuri, walikuwa wanakadiria tu. Mwisho wake wakakaa wakasema hivi, kwa nini tusipige baragumu kama wanavyofanya Wayahudi? Baadhi ya Waislamu wakasema hapana, tutakuwa tunaiga Wayahudi. Basi tupige kengele kama wanavyofanya Manasara, pige tu kengele. Akasema hii nayo tutakuwa tunaiga Wakristo. Baadaye alikuwepo sahaba wa Mtume alikuwa anaitwa Bilali. Ndiyo Mtume alikuwa ni mtoa adhana mzuri, ndio akamwamrisha bwana uwe una adhini. Kwa hiyo ndio masuala ya adhana kwa ajili ya kuita watu kwa ibada yakaanzia hapo. Sasa kwa hiyo kila ibada kuna wito wa ibada, kuna wito wa ibada. Sasa hoja ya msingi, kwa nini wito wa Ijumaa uwe ni wa muhimu kuliko nyito zote?
Ndio sasa tunaangalia sababu ya kushuka kwa sura hiyo, inaitwa Suratul Juma, yani sura ya Ijumaa.